Yanga ndio timu pekee inayojadiliwa AFCON hii. Watangazaji wote wa matangazo ya mpira kwenye AFCON hii wakimtaja Aziz wanagusia alitulia Yanga. Wakienda Mali kule waja Djigui Diarra sevu zake mchezaji wa Yanga. Kocha yule pale Yanga yule alipita Yanga, alichukua kikombe na Yanga na kina Nadir Haroub Cannavaro Yanga yule. Wakienda Kongo Mayele Yanga yule alipita Yanga bwana. Yaani timu ya taifa ndio usiseme. Haya, umeona balaa hilo Zimbabwe. Dube anafunga lile goli kwamba ni mchezaji wa Yanga we. Maana kile Yanga ina wachezaji bora. Hii ni fakti. Ni fakti ambayo huwezi kuipangusa kwa aina yoyote. Haya, wewe unaletea hoja gani na kubishana na hoja ambayo nakuletea? Niletee hoja yako. Ndio huko ndio sitaki kusema huko.
Huko unawachia wenyewe.
Kwenye uongozi Afrika na duniani ni Yanga. Nyie viongozi wenu lazima hata wanakimbia. Huku wenzenu wako kwenye vikao vya kidunia, viongozi wako wanazima hata wanakimbia. Nakwambia Yanga ametawala mpira.
Yanga wametawala mpira.
Na nilisema siku nyingi tunakoelekea huku, haya Yanga sio mchezo na sio ushabiki, ndio ukweli. Yaani ukisema mimi nasema ushabiki, niletee fact AFCON hii. Simba ina wachezaji wangapi? Maana yake Shefondo Malone mwenyewe anataja yuko sehemu fulani, sio Simba tena. Shefondo Malone.